إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فأوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل، فقد فاز الفائزون فقد فاز المتقون. قال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال المصطفى صلوات الله وسلامه عليه في أمر التقى: اتق الله حيثما كنت. الحديث. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu kiongozi wa umma huu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nichukue fursa hii kuihusia nafsi yangu mimi mzungumzaji, kisha kuwahusieni nyinyi katika sala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hali ilivyo mwanadamu hana njia ya mkato, njia ambayo anaweza kuipita njia hiyo ikamkutanisha na Mola wake subhanahu wa ta'ala, hali ya kuwa yeye akawa ameridhiwa na Mola wake, lakini hali ya kuwa yeye akawa anafurahikia kukutana na Mola wake, isipokuwa njia ni moja, nayo ni ucha Mungu. Kwa ajili hiyo ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala amewaamuru wale waliokuwa kabla yetu sisi, akawapa nasaha wale walioishi kabla yetu, lakini hata ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama nasaha ikawa ni ile ile, lengo ili mwanadamu akutane na Mola wake hali ya kuwa yeye ameridhiwa, lakini hali ya kuwa yeye ana furaha ya kukutana na Mola wake subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, tugusie kidogo katika khutba yetu ya leo, kuna unwani ambayo itakuwa imesimama katika kalima au katika maudhu inayosema ladhatul ibada, ladha ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, ladha, utamu anaobidi auhisi mmoja wetu pale atakapokuwa atekeleza ibada ya Mola subhanahu wa ta'ala. Maashira almu'minina ibadallah, hakika miongoni mwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake ni kile kitendo cha Allah kuingiza katika vifua vyao, katika nafsi zao ladha wanayoihisi pale watakapokuwa wamo katika ibada wakimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, ladha hii ambayo tunaizungumzia lazima kila mtu atambue anna hadhihi ladha tatafawat min shakhsi li akhar hasba quwwati al-iman wa dha'fihi. Ladha hii, utamu huu lazima watofautiana, haufanani. Watu wote hawawezi wakawa na ladha ya aina moja, bali kila mtu atahisi ladha kulingana na imani yake ilivyokuwa juu, na huyu ladha yake itapungua kulingana na imani yake ikiwa imepungua.
Allah subhanahu wa ta'ala asema katika sura An-Nahl aya 97, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba walanajziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun. Aya hii Allah subhanahu wa ta'ala atuwekea bayana, atuwekea wazi mahangaiko ya mwanadamu yalivyo. Man amila saliha, yeyote atakayefanya matendo yaliyokuwa mema, matendo mazuri, matendo ya kumridhisha Mola wake, min dhakarin au untha, anayefanya matendo hayo awe mwanaume au mwanamke, wa huwa mu'min, ayafanya matendo hayo aliyakuwa yeye ni mu'min, amethibiti katika imani yake, hana shaka na lile analolifanya, afanya kwa kuitakidi Mola wake amemwamrisha hivyo, ndiyo maana akafanya. Allah sema falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, basi mtu huyo tutamjalia, tutamfanya aishi katika dunia yake maisha yatakayokuwa mazuri, maisha ya raha, maisha ambayo hayana tabu ndani yake. Lakini haitoishia hapo, kuishi maisha ya raha, kuishi maisha ambayo hana tabu wala misukosuko. Wala najziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun, tutakuja kumpa ujira wake huko siku ya Kiyama atakapofufuliwa na kusimamishwa mbele ya Mola wake kwa yale matendo aliyokuwa anayafanya huko duniani. Ndugu zangu katika imani, ni lazima kwa kila mmoja wetu aipambanie nafsi yake, ailazimishe nafsi yake, apigane jihadi ya nafsi yake ila tahsili ladhati al-ibada, ili aweze kuipata hii ladha ya ibada. Lazima kila mmoja aihisi pale atakapokuwa ni mwenye kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Fanabii sallallahu alaihi wasallam kana yaqulu li Bilal, mtume wenu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema kumwambia sahabi aljalil Bilal, akimwambia qum fa'arihna bisalah, ewe Bilali, hebu simama tustareheshe katika ibada ya sala, tustareheshe, tupate kustarehe, tupate kupumzika ndani ya ibada ya sala. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam atafuta starehe? Kiburudisho chake katika maisha ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Hakufanya hivyo isipokuwa sababu iliyompelekea iwe hivyo, lima yajiduhu fiha min al-ladha was-sa'adatu al-qalbiyya, kwa yale ambayo ayakuta ayapata ndani ya moyo wake katika ladha, utamu anaohisi akiwa mwabudia Allah subhanahu wa ta'ala, wasaadati alqalbiyya, na kile kitendo cha moyo wake kutulizana. Lakini kitendo cha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuirefusha sala ya usiku, akasimama usiku kwa sura ndefu mpaka wasimulia Bi Aisha radhiallahu anha, miguu ya mtume ikawa yapasuka pasuka kutokana na kisimamo chake kilivyokuwa kirefu. Bali Bi Aisha amwonea huruma mume wake, amwambia, mbona wajitabisha? Kwa nini usipumzike? Kwa nini usiweke muda wa sali alafu muda mwingine apumzika? Mtume amwambia, ya Aisha, afalan akuna abdan shakura, ewe Aisha, hivi hauhitaji mimi niwe ni mja mwenye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala? Ndugu zangu, katika kuzungumza na Mola subhanahu wa ta'ala, katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kuna furaha, kuna ladha yapatikana, na hii ni kusadikisha maneno ya Mola wenu ndani ya suratul Baqara, rejeeni aya 45. Allah sema wasta'inu bisabri was-salah wa innaha lakabira wa innaha lakabiratun illa 'ala al-khashi'in. Mtakeni msaada Mola wenu, wasta'inu, takeni msaada kwa Mola wenu kwa kufanya nini? Bisabri was-salah, kwa kuwa na subira kwa yale yatakayowapata, yale matatizo mtakayokumbana nayo, wasalati, lakini kwa kutekeleza ibada ya sala. Mambo haya wa innaha, hivi vitu viwili ambavyo Allah ametoa kama mwongozo wa mwanadamu kushikamana navyo katika maisha yake ya kidunia, Allah Asema la kabira, ni mambo makubwa mno, ni mambo mazito mno, hakuna atakayeweza illa ala alkhashiina, isipokuwa wale wenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Ibn Taymiyyah rahimahullah, Ibn Taymiyyah asema inna fi dunya janna, inna fi dunya janna, duniani jama kuna pepo. Inna fi dunya janna, dunia ina pepo yake. Man lam yadkhulha, atakayeshindwa kuingia katika pepo ya dunia, ikawa ngumu kwake yeye kuipata pepo ya dunia, lam yadkhul aljannata alakhirah, afahamu mtu huyo hatoweza kuingia katika pepo ya akhira. Inna fi dunya janna ayuha alahibba, duniani kuna pepo, dunia ina pepo yake. Man lam yadkhulha, atakayeshindwa kuingia katika pepo ya dunia, lam yadkhul aljannata alakhirah, hatoingia katika pepo ya akhira. Ndugu zangu katika imani, jiulize kwa maneno haya, vipi waitambua wewe pepo ya dunia? Na je, wewe umo katika wale walioidiriki pepo hii ya dunia, au bado ni nzito na ngumu kuweza kuidiriki pepo hii ya kidunia? Ikiwa pepo ya dunia ni nyepesi kuidiriki, ukiikosa ni alama na dalili ya kwamba wewe umeharibikiwa katika maisha yako, bado hautaweza kuingia katika pepo ya akhira. Wayaqulu ahadu salaf, mmoja wapo katika wema waliotangulia asema, masakinu ahlu dunya, wamekula hasara hawa watu wanaoishi duniani, wameharibikiwa kila kitu watu wa duniani. Kharaju minha wama dhaqu atyabu ma fiha, wameishi duniani miaka walioiishi mpaka wanafariki hawakuonja matamu yanayopatikana duniani. Matamu ya dunia hawakuyaonja. Muda mwingine wakajenga majengo mazuri, majengo makubwa, wakawa na vipando vya kila aina, wakavaa nguo za kila aina, wakaishi maisha yaliyokuwa mazuri, lakini bado mpaka wafikia kufa yale matamu ya duniani wameyakosa, wala hawakuyaonja. Akaulizwa na wale watu wenye shauku ya kutaka kujua, wakamwambia, wama atyabu ma fiha, hebu ni mambo gani hayo mazuri yaliyowashinda watu wengi na mali walizonazo na utajiri walionao na uhodari walionao, mpaka hayo mazuri yakaweza kufichikana kwao, hawakuweza kuyajua na kuweza kuyadiriki. Qala, akasema mahabbatullahi ta'ala, mambo mazuri na matamu walionyimwa watu wengi, kwanza ni kumfahamu Allah subhanahu wa ta'ala. Kitendo cha mwanadamu kufunguliwa, akafunguliwa kifua chake, akajua thamani ya Uislamu wa maarifatuhu, kisha akaufahamu Uislamu kwa uhakika wake, akajishughulisha kunako huu Uislamu, kisha akapambanuliwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ndiyo mambo mazuri walionyimwa watu wengi waliokuwa wanadamu. Zangu kuonesha kwamba hili ni jambo ambalo watu wengi wamenyimwa isipokuwa wachache. Kisa kilichothibiti kwa masahaba bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam akitoka vitani akiwa na masahaba zake, wamechoka katika vita, wakafika sehemu usiku kawa umeingia. Mtume akawa na wasiwasi, tukipumzika hapa huenda maadui watakuja kutuzingira hapa na kutumaliza. Akamwambia masahaba zake, na uchovu walionao, ni nani atakayejitoa kutulinda usiku wa leo? Sahaba mmoja kutoka Makka akasema, ni mimi ewe Mtume wa Allah. Akatokea sahaba mwingine ambaye ni muhajirina kutoka katika mji wa Madina, asema, na mimi leo tutawalinda ewe Mtume wa Allah. Huyu mmoja akawa baada ya masahaba kupumzika na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakashauriana, kwa sababu tumechoka, hatuweza kulinda wote kwa wakati mmoja, mmoja apumzike alafu mwingine aendelee na lindo. Ikifika nusu ya usiku na huyu pia apumzike, alafu amke mtu mwingine. Wakakubaliana. Sahaba mmoja alianza kulinda, akaona huu muda siwezi kuupoteza, ngoja nisimame nifanye mazungumzo na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Akisimama yumo ndani ya ibada, kundi la makafiri, lile jeshi likavamiwa, jeshi la mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walipofika wakaona, kwa sababu ni giza, wakaona kana kwamba kuna mtu amesimama.
Maadui akasema huyu kama ni binadamu tutamjua tu. Achukua mshale auweka katika upinde wake, amlenga sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ampiga mshale wa kwanza, waingia katika mwili wake. Mshale ndugu zangu waingia katika mwili wa mwanadamu kama mimi na wewe, vipi hali yake? Lakini auchukua mkono wake na kushika ule mshale ulioingia katika mwili wake na kuunyofoa na kuutupa chini, kisha aendelea na ibada. Yule adui hakuamini alichokiona kwa macho yake, akasema hapana, huenda huu nililegeza katika kuvuta, ngoja nimpige mshale wa pili. Achukua mshale wa pili auweka katika upinde wake, amlenga kwa mara nyingine, ampiga mshale wa pili, waingia katika mwili wake, mwendo ukawa ni ule ule. Auchukua mkono wake na kunyofoa mshale na kutupa chini, kisha na kuendelea na ibada, wala hakuikata. Yule adui hakuamini, akachukua mshale wa tatu na kumlenga vile vile, akampiga mshale wa tatu. Atadiruna madha hadatha ayuha alahibba, mwajua baada ya mshale wa tatu kitu gani kilitokea? Aqulu ma sami'tum wad'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba. Alladhi bi ni'matihi tatimmu as-salihat. Wa usalli wa usallimu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira wa ba'd. Fa usi nafsi wa iyyakum marratan thaniya bitaqwa Allah azza wa jalla faqad faza al-faizun. Ndugu zangu, nikiwahusia kwa mara nyingine bila kuisahau nafsi yangu katika swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Tuzungumzia ladhatul ibada. Sasa hichi ndugu zangu katika imani, baada ya huyu sahaba kupigwa mshale wa tatu, damu tayari zikawa zimechuruzika damu nyingi, akawa hawezi hata kusimama. Ghafla akawa ameenda chini. Baada ya kwenda chini, kwa wakati huo hakuweza kutembea, akatembea kwa magoti, akatambaa mpaka kwa ndugu yake, amwamsha, amwambia tayari tumevamiwa. Yule ndugu yake alipoamka kutoka usingizini, amwambia swali la kwanza, aambiwa tumevamiwa tayari. Huyu ampiga swali hapo hapo, kwa nini hukuniamsha ulipopigwa mshale wa kwanza? Mpaka ushakuwa hivi, hali yako ishakuwa hivi, kwa nini hukuniamsha wakati uliposhambuliwa kwa mara ya kwanza? Kitu gani kimekuzuia, kimekupa ujasiri mpaka maumivu yote ukashindwa kuyasikia? Majibu yake yalikuwa akamwambia, kuntu fi suratin aqra'uha, kilichonizuia, kilichonikata mimi maumivu, nilikuwa nikisoma sura fulani. Baadhi wanachuoni wakasema alikuwa akisoma suratul Kahf. Kuntu fi suratin aqra'uha, mimi kilichonikata maumivu ni sura niliyokuwa nikisoma, ilinishughulisha nikakata kabisa mawasiliano ya kidunia. Kisha akamwambia na kumsisitizia, laiti ya isingekuwa amana niliyobebeshwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuwalinda kwamba nikiuliwa mimi mtakuja kuvamiwa nyinyi, mtauliwa akiwemo Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, ima ile sura ningeimaliza au angeniua nikiwa naendelea kusoma. Kilichofanya nikatishe ni kwa sababu ya kukumbuka nimepewa dhamana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakadha kanu rijalu min almu'minin, hivi ndivyo walivyokuwa wanaume waliopambanukiwa na kufahamu na kuingia na kuidiriki pepo hii ya kidunia. Ndugu zangu katika imani, mifano iko mingi mno ya kuonesha ni namna gani wanaume waliingia katika pepo ya kidunia kabla ya kuidiriki pepo ya akhera. Sal nafsaka ayuha alahibba, iulize nafsi yako, vipi wewe kumwabudu Mola wako Subhanahu wa Ta'ala kwa kushughulisha kiasi gani? Vipi wewe kuongea na Mola wako kwa kushughulisha kiasi gani? Vipi watenga muda kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala? Mara nyingi tutatenga muda kwa ajili ya vitu vya kidunia, lakini jiulize, ratiba yako wewe na Mola wako ni kipi umekipa kipaumbele zaidi? Ndugu zangu katika imani, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam abainisha anna litaa halawa, kwamba kumtii Allah jamaa kuna ladha, kuna utamu wapatikana, yajiduha almu'min, lakini utamu huu hakuna atakayeweza kuupata isipokuwa ni mu'min mwenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Rawa al-Bukhari wa Muslim min hadith Anas radhiyallahu anhu Imam Bukhari na Imam Muslim wamepokea hadithi anayoisimulia as-sahabi al-jalil Anas anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, ya kwamba Mtume asema thalathun man kunna fihi, thalathun man kunna fihi wajada halawata al-iman. Mambo matatu, mambo ya aina tatu atakapokuwa nayo mwanadamu, Allah akimzawadia mambo hayo akayadiriki katika kifua chake akawa nayo, Muislamu huyo atapata ladha ya imani, atapata ladha ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la kwanza alilolielekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo ambayo yatampa mtu ladha na utamu atakapokuwa ni mwenye kumwabudu Allah, Mtume akasema ayakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma. Jambo la kwanza awe Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake wanapendeza zaidi katika nafsi yake kuliko kitu chochote. Ikifikia hapo mtu akawa tayari kumtanguliza Allah subhanahu wa ta'ala kuliko kitu chochote, ikafikia hatua Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa na hadhi ndani ya nafsi yake kuliko hata nafsi yake yeye mwenyewe, akamtanguliza Allah na mtume kuliko nafsi yake, kuliko watu wake, kuliko watoto wake, kuliko wazazi wake. Kwa wakati huo mtu hii ni sababu ya kumfikisha kuipata ladha ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tab'an lima ji'tu bihi, hatuamini mmoja wenu hatakuwa na imani iliyo sawa sawa mpaka ifikie hatua matakwa yake, maamuzi yake yawe ni yenye kufuata, kulazimikiana na yale niliyokuja nayo. Ifikia hatua hiyo kwamba yeye anapenda, lakini akaona vile anavyopenda sheria haiko hivyo, akaacha yale anayopenda akaifuata sheria. Hii ni alama na dalili ya kwamba yeye ana imani. Na kitendo cha kuwa na imani ndiyo alama na dalili ya kumfikisha kwenda kuingia katika hiyo pepo ya kidunia tuliyoizungumza. Akishafika hapo akawa hivyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwelekeza awe na jambo la pili. Hili peke yake bado halijatosha. Wa ayuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillahi, ampende yule anayempenda, rafiki yake, mke wake, watoto wake, wazazi wake. Hakuna linalompelekea awapende watu hao isipokuwa awapenda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ampende. Kila ukiwa na rafiki, yule rafiki yako kiwa kiunganishi ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana kuonesha mapenzi haya, ndugu zangu, ni mapenzi ambayo ni mazito, hayawezekaniki kwa kila mmoja. Allah subhanahu wa ta'ala katika hadithi anayoisimulia Mtume sallallahu alaihi wasallam, an sab'atin yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhillu, kunako watu saba watakaopata nafasi ya kuingia kuketi katika kivuli cha Mola subhanahu wa ta'ala, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Mola. Mmoja wapo ni watu wawili waliopendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuonesha jambo hili ni jambo zito, haliwezekani, lakini ikiwa mwanadamu ameafikishwa akawa nalo, basi ni dalili ya kuweza kupata mapenzi pale atakapokuwa anamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la tatu kulingana na muda wetu, Mtume asema wa ayyakraha ay yauda fil kufri kama yakrahu ay yuqdhafa fil nar, achukie baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa tayari amemuongoa, kwa tayari amemsalimisha, akatambua hili ni halali na hili ni haramu, achukie sasa kurejea katika lile haramu alilolitambua na akabainishiwa na akalibaini kwamba hili halifai, achukie kulirejelea kulifanya baada ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ashamuokoa na sala hii, kama ambavyo anachukia kutupwa katika moto wa jahannam. Ndugu zangu katika imani, haya mambo yote matatu mwanadamu akiwa nayo akayafanyia kazi akajitoa mwanga kudumu nayo, basi ni alama na dalili ya kupata ladha katika ibada zake, lakini ni alama ya kumfikisha katika nchi ya ahadi ambayo amesema Ibn Taymiyyah rahimahullah, inna fi dunya janna Duniani kuna pepo, man lam yadkhulha, atakayeshindwa kuingia katika pepo ya dunia, lam yadkhul aljannata al-akhirah, hatoingia katika pepo ya akhira. Pepo ya dunia ni kumtambua Allah, ni kumtii Allah, ni kuhisi ladha pale utakapokuwa mwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenzangu, hakuna jambo linalokuja bahati mbaya. Ili uweze kufikia katika hatua hii, lazima kuna sababu, lazima uzifuatilie na uzipite vizuri ili uweze kufika katika hatua hii. Inshallah Allah akitufikisha siku nyingine tutakuja kutaja hizi sababu ambazo mwanadamu akizifanya itakuwa ni sababu ya yeye kufikia kuwa na ladha na kuhisi utamu pale atakapokuwa ni mwenye kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.